Jambo la kwanza ambalo ni kipaumbele cha mkoa wa Dar es Salaam ni kuhakikisha kwa namna yoyote ile hakuna mtu anayeivuruga amani iliyopo. Kwa sababu amani ndio sasa mtaji wa kila kitu. Kunapokuwa kuna political stability katika mkoa, manake mtu yoyote atakuja, ataweka hela, atainvest, atafanya kitu chochote. Kwa kipaumbele cha kwanza ni kuhakikisha kwamba jiji halipapaswi. Yaani hakuna mtu anayeweza kukaa na kusema kwamba anaweza kulipapasa.
Unamaanisha nini kupapasa?
Kupapasa maana yake ni kwamba anaweza kuleta dosari ya aina yote.
Ndio.
Ndio maana nimekuwa mkali kweli kweli kwa mtu yoyote yule ambaye anaharibu amani hapa. Juzi pia kulikuwa kuna huku Vingunguti watu walileta mzaha kidogo, lakini kwa kweli waliona kwamba nchi hii na mkoa huu una vyombo vya dola. Lakini jambo la pili ni kwamba tayari kuna stability ya kiuchumi katika mkoa wetu. Kwa hiyo kipaumbele cha pili ni kuhakikisha uchumi uliopo katika mkoa hauharibiwi na baadaye unaendelea kukua, ikiwa ni pamoja na kuita zaidi wawekezaji, ikiwa ni pamoja na kufungua fursa zaidi za uwekezaji, ikiwa ni pamoja na jiji letu la Dar es Salaam kuingia pia katika mashirikiano na majiji mengine kiuchumi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliridhia miezi miwili iliyopita, nilikuwa Korea ya Kusini katika mji wa Busan, ambao pia tuliingia makubaliano na jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tuna maintain status ya kiuchumi kwa ajili ya kubadilishana vijana na mambo mengine ya namna hiyo ya kiuzoefu. Lakini jambo jingine katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni masuala ya usafi. Jiji hili linahitaji kuwa safi wakati wote. Safi katika mantiki gani? Kwa maana ya takataka zilizopo, miundombinu ya maji taka na miundombinu mingineyo. Sasa katika usafi tunafanyaje? Na wakati naingia hapa kulikuwa kuna dampo moja tu ambalo ni dampo la Pugu Kajungi, ni Pugu kule Kinyamwezi. Sasa tumekubaliana wenzangu wote kwamba ni muhimu sasa kila halmashauri, kila manispaa kuwa na dampo lake, ili kuhakikisha kwamba sasa dampo hatuishii kwenye dampo. Sasa tuko kwenye dampo tu, tunakusanya takataka tunamwaga.
Ndio.
Sasa tunataka tuingie kwenye uchakataji wa takataka ili sasa ziweze kuzalisha ajira, ziweze kuzalisha umeme, ziweze kuzalisha gesi, ziweze kuzalisha vitu vingine kama mbolea.
Ndio.
Sasa hapo ndio tutakuwa tumekwenda mahali pazuri zaidi. Lakini jambo jingine ni kubeautify mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ukiangalia leo hii kuna taa nyingi zipo lakini zimezima. Maana ni kwamba unaposema beautification of our city ni kwamba moja ni kuhakikisha kwamba tunawasha taa katika jiji lote, lote zima. Lakini jambo jingine kufuta kabisa ushamba ushamba mdogo mdogo. Unakwenda mahali mtu unaibiwa kitu, hamna CCTV kamera. Kwa tumekubaliana jambo hilo kwamba lazima kuna baadhi ya maeneo kama kipaumbele kingine kufunga CCTV kamera. Kwa mfano Kariakoo, tumesema kwamba kipaumbele chetu kingine katika masuala ya kiuchumi ni kufungua mkoa uoperate masaa 24.
Kwa mfano Kariakoo mtafunga lini CCTV camera? Maana wengi wanapigwa Wanapigwa sana ngeta.
lile soko sasa. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 28 kwa ajili ya kutengeneza kukarabati soko la zamani, lakini zaidi pia kujenga soko jipya lenye floor 6 na pamoja na basements. Sasa hili soko maana yake tunapolifungua tutahakikisha taa zina operate, tutahakikisha soko linafanya kazi masaa 24, tutakaa na wadau, lakini zaidi pia tutahakikisha kwamba CCTV kamera kwenye eneo hilo kama sehemu mojawapo ya study tunafunga ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Lakini jambo jingine, kipaumbele kingine ni kuhakikisha tunaendelea kuconnect fursa za vijana.
Ndio. Ndio.
Vijana wetu wengi kama nilivyosema wanamaliza vyuo vikuu, wanaweza kubaki kuhangaika, hawaelewi waelekee wapi.
Yeah.
Kwa sisi katika mkoa tumekubaliana kwamba ni kuendelea kuconnect vijana wetu na masuala ya fursa za kiajira ili angalau sasa waweze kuondokana sasa na haya madogo madogo ambayo wanaweza kukaa na pengine kuanza kuilalamikia serikali. Wakati fulani vijana kuwaongezea tu brain. Anasoma kwa bodi ya mikopo, anasoma kwa elimu bure, lakini mwishoni anakuja tena anasema nimekosa ajira na ilaumu serikali. Sasa kumbuka umesoma bure, umesoma kwa fursa za serikali, kwa hiyo kilichobaki ni kufungua, ni ku unlock brain ili uweze kutazama vitu outside the box. Yeah.
Azam TV, burudani kwa wote.